Hii ni Kayuni TV na leo ninakusogezea taarifa kutokea mkoani Songwe ambayo imekuwa gumzo, na hii ni baada ya katibu wa Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Songwe kudaiwa kupigwa. Mimi ni Nyangeta Simfukwe, ni washukuru wale wote walioweza kuiandaa taarifa hii. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe ndugu Andrew Kadege amelaani kitendo cha kumvamia na kumpiga katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbozi ndugu Ignace Kinyoa. Kitendo hicho kinachodaiwa kufanywa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbozi Bwana George Mwanisongole. Nikinukuu maneno ya mwenyekiti huyo Bwana Andrew anasema, hatuwezi kuruhusu na kuyaacha haya yaendelee, sababu CCM sio chama cha siasa za kihuni. Tuna taratibu zetu, kanuni, miongozo na katiba katika kushughulikia changamoto mbalimbali za ndani. Hawezi mtu mmoja ama kikundi cha watu wachache wasio kwenye nafasi za kufanya maamuzi kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho ni kinyume kabisa, hata sheria na katiba ya nchi hairuhusu. Mwenyekiti ameendelea kwa kutoa rai kwa jeshi la polisi kuwakamata wahusika wote walioshiriki kufanya kitendo hicho na kufikishwa mahakamani. Lakini pia mbali na mheshimiwa mbunge, watuhumiwa wengine waliotambuliwa siku ya tukio ni pamoja na Mwalimu Godfrey Dunda na Kambi Kondo ambaye anadaiwa kuwa mtumishi wa NIDA. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, anasema kitendo hiki UVCCM wamekitafsiri kama ni dharau kubwa kwa vijana, udhalilishaji wa uongozi ndani ya CCM. Hivyo wanaomba Chama cha Mapinduzi kuchukua hatua za haraka za kinidhamu ili kuhakikisha jambo kama hili halijirudii tena. Timu ya Kayuni Online TV imezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Janet Magomi ili kutolea ufafanuzi juu ya tukio hili la kupigwa kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM na iwapo lina uhusiano wowote na tukio lililotokea siku za hivi karibuni la kuchomwa gari la mbunge.
Jana ilikuwa kwenye majira ya saa 5 za asubuhi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwanisongole alinipigia simu ya mkononi akiniambia kuwa afande, nimepata taarifa toka kwa vijana wangu, yani UVCCM, kuwa wako pale ofisi za chama na wamemkamata kijana mmoja. Huyo kijana anadai kuwa yeye amekuja kupeleleza tukio la gari langu kuungua moto. Lakini kijana huyo bado anasema yeye ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo naomba utume askari hapa. Nikamwambia basi nashughulikia, lakini mwambie vijana wako wasikamate, polisi ndio tutakuja kufanya hivyo. Kwa hiyo nikampa maelekezo ya RCO ili aweze kufuatilia. Bahati mbaya sana, wakati RCO anafuatilia mheshimiwa mbunge kwenye simu akawa hampati. Ndipo kwenye majira ya saa 6 kamili nilikuja kwenye shughuli za kikazi kama kawaida, nafika kaunta namkuta yule katibu amekalishwa pale kaunta. Namfahamu, nikamuuliza kuna nini, akaniambia nimepigwa kama unavyoniona akiwa amevimba. Na nikatoa maelekezo apewe PF3 aende kutibiwa. Na nikamwona huyo kijana mwingine anayedai kuwa alikuwa ofisi za CCM ambaye pia nilimhoji naye alikuwa amepiga, wote nikamrisha wapewe PF3 wakatibiwe. Wakatibiwa wakarudi, mmoja mmoja nilimhoji. UVCCM nilimuuliza yule katibu, umepigwa wapi na umepigwa na nani? Akaniambia nusu saa iliyopita nilipigiwa simu na mheshimiwa mbunge kuwa natakiwa polisi. Nakaa mitaa ya Chenjezi hapo. Kwa hiyo wakati najiandaa nitafute bajaji nije, ghafla nikamwona mheshimiwa mbunge ametokea na vijana watatu. Vijana wale ndio walionishambulia mimi, ndio kuniona nipo hivi. Kwa hiyo kwa vile yeye kapigwa, nikaelekeza afungue kesi dhidi ya hao vijana ambaye anasema anawatambua. Lakini nikarudi tena kwa yule ambaye anasema ni mganga wa kienyeji. Wewe umetokea wapi? Anasema nimetokea Malinyi. Pale ofisi za CCM ulikuja kufanya nini? Anasema pale mimi nilikuja, mimi ni kada, mimi ni UVCCM, kwa nilikuja kumsaidia mheshimiwa mbunge wa hapa kupeleleza kesi yake. Lakini mimi pia ni mganga wa kienyeji, nakuja kufanya uganga huko Isansa. Kwa hiyo baada ya pale nikaelekeza pia kwa maelekezo ya CCID mbunge naye tupate maelezo yake. Lakini mbunge tukapata katika maelezo yake anasema kuwa siku moja kabla ya tukio, huyu anayesema kuwa ni mganga wa kienyeji alimpigia simu Kimwambia mimi ni kada wa CCM Green Guard, nimekuja nimetokea Malinyi Ulanga, nakuja kusaidia kupeleleza kesi yako ya gari lako lililochomwa. Wewe namba zangu umepewa na nani? Anasema namba nimepewa na katibu. Kwa hiyo namba anasema amepewa na katibu huyo aliyepigwa. Kwa hiyo kama mnaweza kuona mahusiano jinsi yalivyo. Sasa kwa vile katibu kaumizwa na kapigwa, nikaelekeza ifunguliwe kesi ya shambulio dhidi yake, lakini pia tunaendelea na uchunguzi. Na yule anayesema kuwa ni mganga wa kienyeji katokea Malinyi. Malinyi ni huko Morogoro, kuwa amekuja kupeleleza kesi ya mheshimiwa, lakini yeye ndiye alifika chamani pale, na ndio yeye kwa mujibu wa mheshimiwa mbunge ndiye ambaye alitoa simu yake, simu ya mbunge akampa yule kijana, ndio yule kijana alimpigia na simu yake mimi mbunge alinipa. Lakini kuna tukio lingine mnaloniuliza la moto. Ni kweli ilikuwa tarehe 29 mwezi huu, ilikuwa majira ya saa 9 za usiku. Mkuu upelelezi pata taarifa kutoka kwa mkuu wa upelelezi kuwa pale Nchetezia nyumbani kwa mheshimiwa mbunge gari lake linaungua moto. Binafsi asubuhi nilienda kukagua, tukakuta gari kweli limeungua lote, liko right off, kwenye injini kote kule kumeungua, lakini tuliwashirikisha na wenzetu wa fire kwa sababu usiku ule walifika pia kwa ajili ya kuzima ule moto. Katika tukio la moto bado hatuna yoyote ambayo tumeshamkamata, lakini tunaendelea kutafuta taarifa za kiintelijensia tujue chanzo ni nini au nani walichoma ile moto, japokuwa lile gari, japokuwa pale palikuwa pana harufu ya petroli, lakini tanki liko kule nyuma, hapa hapakufunguliwa na halikulipuka. Kwa hiyo kwenye la moto tunaendelea na uchunguzi. Kwenye hawa waliopigwa na vijana hawa wa Green Guards pia tunaendelea na uchunguzi nao, na yule kijana tuko naye hapa tunamshikilia, ila yule katibu leo ameenda tena hospitalini, hakulazwa, lakini ameenda tena kucheki afya yake. Sisi tunamshikilia kwa upelelezi, tumefungua jalada la uchunguzi. Jina lake anaitwa Yohana Musa. Huyu ni Mgindo, Mkristo na mganga wa kienyeji, mkazi wa Morogoro, wilaya ya Malinyi. Make hana ndugu yule, hatumuhusishi yeye. Kumbuka nimeeleza kuwa yani yeye aliulizwa na mheshimiwa mbunge, namba zangu umetoa wapi na unanitafuta kwa ajili gani? Akasema mimi nimekuja kukusaidia kupeleleza kesi ya gari lako kuungua moto. Ndio pale mbunge alipata mashaka, huyu mtu anakuja kupeleleza, yani yeye kama nani, raia na ni mganga wa kienyeji, na anasema anaenda kutibu Isansa. Isansa ndipo mheshimiwa mbunge ndio original kwake. Kwa mujibu jinsi nilivyomhoji mimi, anasema alivyopigiwa simu na mheshimiwa mbunge kuwa anatakiwa polisi, wakati anajiandaa kuja, ghafla likatokea kundi la watu vijana, hakuweza kuwatambua, ambao ghafla wakaanza kumshambulia. Lakini sisi tunapeleleza na through taarifa ambazo tunazipata kwenye vyanzo vyetu vya habari, tunajua tutafanikiwa tu, kwa sababu tunamwacha kwanza, sababu jana alikuwa hayuko vizuri kutokana na ile tension ya kupigwa.
Tamko la UVCCM mkoa wa Songwe na tetesi tulizonazo kwamba kuna mwalimu mmemshikilia mpaka jana usiku na kuna mtumishi wa NIDA ambao walikuwepo ndani ya kituo hiki na walikuja kuwekewa dhamana na timu ya mbunge usiku jana. Sasa sijui kama taarifa zina ukweli, lakini UVCCM wameshatoa tamko na wamewataja majina wao.
Wapo kweli, kwa sababu hata sisi tulizipata hizo taarifa na tuliwakamata, lakini na tuliwakamata hata leo asubuhi wamekuja kuripoti, kwa sababu dhamana ni yake ya mshtakiwa, sababu ile sio mauaji wala nini. Mmoja ni mwalimu, mmoja ni mtumishi wa NIDA. Kwa hiyo wale ndio suspects ambao tunaendelea nao.
Hii ni Kayuni TV. Ni washukuru wale wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko nikusi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.